Waje, karibu kwenye Fashion Fact kupitia YouTube channel yetu ambayo ni @CloudsMedia. Nafasi yako wewe ya kuweza kupata info zote zinazoendelea kuhusiana na masuala mazima ya fashion, wakati wake ndio huu hapa. Yes, jidai kabisa, hakikisha na bando la kutosha, kwani leo nataka nikuletee event ambazo zimefanyika. Nazungumzia event ya Lady Jaydee ya miaka 20 ambayo ilifanyika pale Mlimani City. Pia tuliona kulikuwa na Pajamas Party ambayo ilifanyika pale. Tunaangalia Pajamas Party ambayo ilifanyika CLOUDSMEDIA pale mjengoni. Pia tuliona kulikuwa na event ya Lady Jaydee ya miaka 20 na Clouds ilikuwa ni one of the sponsor ambao tulihakikisha kila kitu kinakuwa under control kwa wewe ambaye unakuwa nyumbani ili kuweza kupata info zote ambazo zilikuwa zinaendelea pale kwenye red carpet. Tukianza kwenye Pajamas Party, tuliona watu wengi ambao wa ofisini ambao walikuja pale, nazungumzia kina DJ Senorita, kulikuwa na Mami Baby, mimi mwenyewe nilikuwepo, Kaila Medi, Diva the Boss, Lilian Masuka na wengine wengi ambao walikuwa wamejitahidi kuja na pajamas. Lakini mimi nataka nimzungumzie Kicheko pamoja na Dakota de la Vida. Wao waliamua kuvaa mataulo, na sababu kubwa ambayo iliwafanya wao kuvaa mataulo ni kwamba wanaamini kabisa huko mtaani au Uswahilini watu wengi huwa walali na pajama, hivyo huwa wanalala na mataulo. Kwake yeye akaona si mbaya kuja na taulo pamoja na Kicheko kuvaa taulo ili kuweza kurepresent watu wa Uswahilini ambao mara nyingi huwa wanalala na mataulo. Yes, we all know that. So nataka nikuonyeshe baadhi ya picture ambazo wao walipiga wakiwa wamevaa mataulo yao. Ukiachana na Dakota pamoja na Kicheko, pia tuliona baadhi ya media personality wa Clouds tukiwa tumevalia pajama na tulipendeza sana. Na niwaambie tu ya kwamba wafanyakazi wa Clouds asilimia kubwa huwa hatuna shughuli ndogo, lakini pia tulimwona dada yetu Gea Habibu ambaye yeye pia aliamua kuwakilisha Uswahilini, kwani yeye alikuja na kijora, na sababu kubwa ambayo ilimfanya aje na kijora, na mwenyewe anakuambia Uswahilini huwa hawavai pajamas, wanavaa vijora. Hivyo kwa namna moja nyingine nikaona sio mbaya kushare na wewe hivi vitu ambavyo mimi niliviona ni unique sana kwetu, na huenda tukawa tunavichukulia vya kawaida, kumbe Uswahilini huko ndo vinakuwa vinachukua nafasi kubwa kabisa. So shout out kwa Gea Habib kwa kuvaa kijora chake, bila kusahau Dakota pamoja na Kicheko, kwani nyie mlionyesha statement ya tofauti, na kiukweli tunaweza tukasema kudos kwenu kwa kuona ya kwamba okay fine, sawa, ni fashion hivyo. Kijora si kwetu, sio kwamba tunaenda nacho tu kwenye shughuli, pia tunavaga hata wakati wa kulalia. Back kwenye show ya Lady Jaydee miaka 20, legendary huyu wa muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania, tuliona amefanya event kubwa sana. Tunatoa hongera sana kwake kwa kuweza kudumu kwenye game kwa miaka 20 licha ya ups and down ambazo mara nyingi kama binadamu wa kawaida zinakuwa zinatokea kwenye nyanja tofauti tofauti, na kwake pia kwenye muziki zilitokea, lakini akaendelea kupambana. Lakini leo nataka nizingatie au leo nataka nizungumzie kwenye red carpet ambapo tumeona watu mashughuli mbalimbali wakawa wanapita kwenye red carpet. Kwanza kabisa nianze na host wetu ambao alikuwa Ziza Mona pamoja na Tei. Au kwa upande wangu nilipenda namna ambavyo wao waliamua kuvaa, na kikubwa nataka nimzungumzie Tei kwani yeye aliamua kuvaa suti, lakini kutokana na emerald green ambayo ndio ilikuwa rangi ya shughuli, yeye akasema hii rangi nitaivaa kwenye tai. Kwa hiyo tunaona sometimes wenyewe wanakuambia small details matter. Kwa hiyo kwa Tei ile tai yake pamoja na suti nyeusi, kwa upande wangu alitoka fresh kinoma noma. Ulitisha sana Tei. Ziza Mona pia nilipenda makeup yako, nilipenda nywele pamoja na gauni, kwani kila kitu kilikuwa kinaonyesha nafasi yake. Yes, kila kitu kilikuwa kinajieleza chenyewe. So ulipendeza kinoma noma. Tukianza na wakulungwa hapa ninaye Babu wa Kitaa pamoja na Casto Dickson kama tunavyowaona kiukweli, na tunaweza tukasema hawa watu walikurupushwa, yani hawakuwa na taarifa before. Huenda ikawa hivyo kwa sababu walivyovivaa hivyo vitu sidhani kama vilikuwa ni sahihi pale kupita navyo kwenye red carpet. Na kiukweli kwa upande wangu as a media personality kuwaona wamevaa vile, na ukiangalia ni show kubwa ambao walikuwa wanakuja ni miaka 20, alafu wanatujia vile ambavyo walitujia kama unavyoona hapo kwenye picha. Nadhani kuna sehemu walienda wrong. Huenda inabidi wao wanakumbushwa mara kwa mara, especially hawa wakulungwa wawili. Kila anapotokea event ambayo ina theme, inabidi tuwe tunawaambia jamani, theme ni hii na hii, ili wasije kuendelea kutoa maboko. Kudos nyingi sana kwa Mwasiti pamoja na Faiza Ali, kwani wao pia walipambana na kiukweli walipendeza sana, na ukiangalia kwenye dress zao zilitaka kidogo kushabiana, lakini kwa sababu Mwasiti aliamua kuweka details kwenye gauni yake, kwa kidogo kukawa kuna utofauti, lakini naweza kusema ni moja kati ya watu ambao walipendeza pia, bila kumsahau Sinta. Huyu ni mwanadada mashughuli kwa muda mrefu sana. Yes, alipendeza sana na emerald green yake, gauni ambayo ilikuwa ni short, alipendeza. Yes, tuseme tu kudos sana kwake. Kapteni bwana yeye aliamua kutuvalia suti ambayo ilikuwa ni oversize, na sidhani kama lengo lake lilikuwa ni kuvaa suti oversize. Nadhani mtu ambaye alimtengenezea hili koti hakumfanyia fitting before hajaja kwenye show, na hii ni changamoto ya watu wengi sana ambao huwa wanaamini ya kwamba fundi akishanichukua vipimo vimetosha, kwa hata anapokuja kwenye event anaivalia tu pale pale. So ili kuepuka mistakes kama hizi, bwana captain, wakati mwingine hakikisha unajaribisha nguo zako, unafanya fitting before hujatoka kwenda kwenye event, ili uweze kujua ni sehemu gani ambapo hapapo sawa, ili fundi aweze kurekebisha. So next time be careful sana, tunaenda Mwanza, we all know that. So tunaomba ufanyie marekebisho hili kosa, kwa sababu ukiangalia vizuri unaona kabisa mikono ya koti yako ilikuwa imefika karibia na vidole. Sijui kulikuwa kuna shida gani, lakini ikawa inatufanya tusione statement zingine za umuhimu kama saa, kama ulikuwa umevaa tujue umevaa saa ya namna gani na vitu kama hivyo. So next time captain, take care. Pia tuliwaona vijana wetu, yes, nazungumzia Petit Mani, alikuwa amependeza sana na emerald green yake, alikuwa ametoka alikuwa amependeza sana. Pia tulimuona TID, yes, mwenyewe mzee Kigogo pia alikuwa amependeza kinoma noma kama unavyomuona hapo kwenye picha. Pia tulimuona Martin Kadinda ambaye yeye aliamua tu kuvaa full black, na as we all know kwamba yeye ndo alikuwa moja kati ya macoordinator wa ile event. Kwa hivyo kutokana na mishemishe na nini akasema hapa nikivaa green huenda ikachafuka ikaonekana kirahisi, hivyo acha nivae nyeusi. So kwa Martin pia tunasema ulitisha kinoma noma. Kwa tukitoka kwa Martin tumwangalie Dogo Janja. Kitu ambacho nataka nikizungumze leo ni kwamba Dogo Janja huwa hana shughuli ndogo kama kina Gea Habibu na Dahu, kwani yeye aliamua kwenda extra na kuona kwamba watu wengi watavaa suti, hebu ngoja nivae Niger style fulani hivi, na kiukweli alipendeza sana, na nilipata bahati ya kuzungumza naye nikamuuliza, vipi ndugu yangu, mbona kama umepania sana? Akasema yeye nguo alikuwa anataka kuivaa, kwanza alikuwa na nguo mbili, lakini kutokana alikuwa na perform ngoma moja, hivyo ikabidi aje na nguo moja, lakini yeye alikuwa anatamani kuvaa nguo mbili kwenye ile event. Sasa nguo moja hapo ambayo alikuwa amechagua ni hii ambayo unaiona hapo kwenye screen yako. Tuambie kwa upande wako unaonaje, alipendeza au ndo? Pia tulimuona Kajala, Winnie pamoja na Mama Jado. Hawa wote walivalishwa na Mama Jado, lakini nataka nizungumzie upande wa makeup. Tuliona walikuwa wametengenezwa nywele vizuri sana na Rehema Samo, pia magauni yao yalikuwa mazuri. Mama Jado ulitisha kinoma noma, lakini when it comes to makeup kiukweli kulikuwa na shida. Yaani ukiwaangalia watu unaweza kusema kwamba wamepaka majivu au labda walilemba wakati umeme umekatika, kwa sababu makeup zao hazikuwa zinashabiana na nguo zao. Yaani unaona kabisa kuna kitu kina miss. Yaani ukiangalia zile makeup kama umekutana nao kichochoroni unaweza ukakimbia kwa kuhisi ya kwamba hawa ni hivyo. Lakini kiukweli twende mbele turudi nyuma. Next time hakikisheni mnakuwa makini sana when it comes to makeup, mnaangalia na mtu ambaye mnataka kufanya naye makeup ili mwisho wa siku asije akawa amekutoa kitu cha ajabu. Na kinachonishangaza zaidi kwamba nyie wote mlikuwepo, Winnie ulikuwepo, Kajala ulikuwepo na Mama Jado ulikuwepo. Mliona kabisa kati huyu anapakiwa makeup na mkaona kabisa huyu anakosewa. Why nyie hamkutake precaution mapema kwamba kusema mbona huyu unamkosea, kwa nini usifanye hiki na hiki? Lakini badala yake wote mmekuja kupaka makeup, na kiukweli naweza kusema makeup imewaharibia na kufanya msionekane au tusione uzuri wa nywele zenu pamoja na magauni ambayo ulikuwa mmeyavaa usiku wa Lady Jaydee. Ni wakati wa don't do it. Yes, ni wakati wa kupatia warning wewe ambaye unataka kutoka kwa namna ya tofauti when it comes to fashion. Lakini so leo nataka nizungumze na kina kaka na kina dada ambao wao mara nyingi huwa wanapenda kupaka black. Kuna baadhi ya watu bwana, unaweza kukutana nao wamepaka black sehemu hizi za mbele, na hii ndio imekuwa trending style. Yani huku pembeni huku mtu ndo anakuwa anazidisha black ili kila mtu aweze kumuona, na unapofanya hivyo kiukweli unakuwa unaonekana mchafu, kwani unajua kabisa una movements nyingi, jasho linakutoka, kwa vile ambavyo una sweat inapelekea ile black kuanza kuchulizika humu pembeni. Hivyo kwa wewe ambaye ni mpenzi wa kupaka black, basi hakikisha huipaki nyingi. So wakati mwingine huwa mnakera na mnaonekana kama mmevaa vibandiko kichwani. Hivyo next time hakikisheni mnapopaka black, pakeni ile size ya kawaida ambayo haiwezi kumkera mtu wala kumtisha mtu. Asante za kutosha kwa GSM Home waliopo hapa Mikocheni kwa Mwalimu Nyerere kwa kuhakikisha kila kitu kinakuwa under control. Yes, kwa wewe ambaye unataka furnitures za majumbani, unataka vitu kwa ajili ya ofisini kwako, kwa ajili ya chumbani kwako, basi hakikisha unapita hapa na kuweza kupata kila kitu ambacho wewe unakihitaji kwa ajili ya nyumbani kwako, either ofisini kwako. Pia asante za kutosha kwa Director Ali Mapicha Picha kwa kuhakikisha kila kitu kinakuwa under control. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni @CloudsMedia ili kuweza kupata info zote ambazo zinaendelea kuhusiana na masuala mazima ya fashion na vitu vingine ambavyo vinaendelea.